We maximize your potential.
Sasa bwana, hichi ndo tunachokifanya panapotokea masuala kama na haya yaliyopo sasa hivi. Kwao ni kusiwe mtazamaji wa Michael Bella Media Online, usisite kupitia channel za Michael Bella Online kama unaona kuna jambo lolote ambalo limetokea na hujalipata hapa, maana hapo unapata pure na OG kabisa. Tunakudadavulia mambo nikiwa na striker wangu hapa, mzee wa kudadavua, Glory Gina.
Glory Gina.
Bwana, mimi muuaji bwana, mimi nawaua.
Waue wakili.
Adani nawaua. So bwana, tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kufanya tunafanyeje? Tunahitaji ile
Tunaidadavua.
Tunadadavua mada rasmi ambayo inahusiana na Dogo Zuu pamoja na Nyagoman.
Mariage yani.
Unajua ndoa pambe ile. Ndoa tunayo hatuna?
Tunatamba nayo baba.
Basi bwana, hicho ndo ambacho tutakuletea siku ya leo kupitia mic na kamera za Michael Bella Media. Mimi ni Adani, pembeni yangu yupo
G Glory Gina.
Bwana, nafikiri ushawahi kutupata na unatupata. Nyuma kamera bwana, kuna mtu mkali kule. Wewe unamjua?
Ah, nahitaji sasa kumjua. Anaitwaga Director G.
Brother G.
OG mwenyewe.
Jamaa anatisha sana.
Yeah.
Basi hao ndo watu ambao watakaoshiriki kukupea kile wanachokistahili mtazamaji wetu. Lakini na sisi tusichukue muda bwana, acha tuanze kuwapea. Unajua mimi kama vinaniwashawasha hivi. Sasa bwana, mimi pita pita zangu kwenye mitandao nimekutana na mambo ambayo kidogo siwezi kusema sikuyaelewa. Nimeelewa, lakini sasa sikujisikia vizuri baada ya kusikia. Unajua kuna kauli ambao unaweza ukasikia kwa mawifi, kuna kauli ukasikia kwa mama mkwe, kuna kauli ukasikia kwa ndugu, lakini sasa hii kauli imetoka kwa mwenyewe mwenye kingi
Mtu mwenyewe Yani hapo inaitwaga hivi, no copy no copyright.
bwana. Hey.
Muhusika mwenyewe ndo aliye.
Alafu ile sio AI, maana najua watu humu wana tabia kusema AI, AI, ile sio AI, walisia kabisa.
Yani ile ni kitu OG.
Hey.
Yani ile ilichukuliwa kwa mtu mwenyewe muhusika.
mwenyewe bwana,
Yani kama nyie hamjui mariage, sasa yule ndo mariage mwenyewe.
Mariage sasa. Mariage kimombo hicho.
Kimombo.
Wewe umeona? Umeona lakini Umesikia?
Nimeona. Masikio yangu
Umeelewa?
Kwenye kuelewa sasa hapo nilivyoelewa mimi kidogo ni huzuni.
Huzuni.
Labda nisikilize kwa upande wako wewe.
Ah, bwana, mimi kibinafsi bwana, mimi mwanaume, lakini lile jambo limenikera. Kwa sababu imagine mtu anakuwa na ujasiri wa kuongea kitu kama kile mbele, yani kwenye mitandao ya kijamii mbele kuna media, sijui kuna nini, kuna watu wengi watasikia, kuna mama mkwe zake, sijui baba mkwe anaongea tu.
Nadhani watu watakuwa hawajaelewa. Yaani kitu ambacho tunakizungumzia hapa ni kuhusiana na swala zima la Nyagoman kusema kwamba yeye hajaoa, yaani wale wa nyuma hajaoa, sasa ndo anaanza kuoa.
Sawa.
Yaani pale kwa Dogo Zuu ndo ameoa sasa.
Hapo sasa.
Sasa tunachotamani sisi kuzungumza zaidi ni kwamba je, wale wa nyuma ni kina nani?
Hapo sasa. Alafu swala sio kwamba alisema na akasema tena.
Ana akasisitiza.
Yani amesema na Amesisitiza, amesema akasema tena akasisitiza kwamba bwana mimi nilikuwa bado sijaoa, hivi ndo nimeoa sasa.
kusema. Sasa hapo Adani, mi naomba nikuulize kwa sababu wewe ni mwanaume lakini pia umeshaingia kwenye maisha ya ndoa. Japokuwa hili labda naweza nikalijibu mimi kama mwanamke, lakini natamani wewe nisikie ukisema. Mwanamke huwa anajisikiaje pale ambapo unamwongezea mke mwingine?
Hiyo itadepend kwanza na hisia za mwanamke mwenyewe. Je, alikuwa tayari kumpokea mke mwenza? Kwa sababu kila mtu ana wivu duniani. Hata mimi kipindi bado sijaingia kwenye ndoa nilikuwa napendana, nilikuwa na mchumba I mean. Nikisikia tu taarifa mchumba wako ana mtu mwingine, hata kama si za kweli, lazima nitaumia. Kwa sababu gani niumie? Unajua kuna vile vitu unakuwa unapata, sawa, lakini vinaenda kupungua kutokana kwamba mnakuwa wengi.
Tuseme kwa mfano alikuwa anatoa ration 20,000, sasa hivi itatoka 10,000 kwa sababu hiyo ration inatakiwa igawike mara mbili huku na huku. Sasa lazima kwa hisia za mtu, sio mwanamke au mwanaume, binadamu yeyote lazima hapo umie.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yaani binadamu yeyote mwenye akili timamu lazima aumie.
Sasa kuna ambao hawawezi wakaumia na hilo. Kinachokuja kuumiza zaidi sasa ni pale ambapo unajua mwanamke unaishi ndani, umemuoa yupo ndani, sawa? Halafu unakuja kusema sijawahi kuoa, nilikuwa sijaoa, sawa? Hapa sasa ndo nimeoa. Just imagine unatengeneza picha gani wale wanawake kwanza.
kwa Okay.
Wale wanawake unatengeneza picha gani? Unajua ni bora sana wanawake ukiwaoa hata wakiwa watatu wasikilizane, hata kama hawatakuwa na yale maelewano makubwa mengi sana, wanashirikiana kila kitu, lakini
kuwe na maelewano,
wao wanaelewana, kwa sababu watu tuna shida, tuna misiba, kuna mambo mengi yanatokea. Sasa imetokea shida, mwanamke wako mmoja hana uwezo wa kumsaidia mwingine, hiyo inakuwa tayari umewaharibu kisaikolojia. Kwa lile swala ni swala la kukemewa.
Lakini kwa hawa watatu ambao najua wa juu, kuanzia Bi Hadija hapa mpaka Kimodo, mke wake wa kwanza, mimi najua kwamba wale watatu wanaelewana.
Wanaelewana
na aliwajenga vizuri kwenye maelewano, wakawa wanaelewana, ukiwakuta wanacheki, wanakaa kwa pamoja, yani wanajumuika kwa pamoja baadhi ya mambo ya kifamilia. Ya, nishawahi kushuhudia mara nyingi wakiwa pamoja wanafurahi tu. Japokuwa hatuwezi kusema kile kilichopo ndani, lakini physical appearance yao ilikuwa inaonyesha kabisa wako vizuri, Lakini changamoto imekuja kwa Dogo Zuu kwa sababu yani jinsi alivyotambulishwa Dogo Zuu hawajawahi kutambulishwa wale walioko juu.
Full burudani.
Ya, yani imekuwa kama vile sasa Nyago anamchukulia Dogo Zuu awadharau wale wengine, maana kitendo cha kusema kwamba yeye ndo ameoa, yani hawa wengine wote wanaonekana kama yani wale ni wa kuzaa tu, wako pale kwa ajili ya kuzaa.
Bwana, mimi hilo swala kiukweli limeniumiza sana. Limeniumiza sana na nafikiri sijapata nafasi, aidha sina hiyo nafasi ya kuweza kuongea na Nyagomani nikakaa kwenye mambo yake ya
kifamilia, yes.
Hayo ni mambo yake private, lakini ningekuwa mtu mmojawapo ambaye ningekuwa kati ya ile crew maybe managers au familia, ningeweza kumuita ni mshauri.
Okay, ungemshauri nini kwenye swala kama
ambacho ningemshauri, mke hatakiwi kudharauliwa.
Kwa sababu kwa nini mke hatakiwi kudharauliwa?
Mke hatakiwi kudharauliwa kwa sababu gani? Mwanamke yeyote yule ambaye umemfanya mke ni mtu ambaye tayari ashabeba madhaifu yako mengi. Kwa mfano, unaweza ukawa unakojoa kitandani, natoa ni mfano. Sisemi fulani anakojoa, hapana. Unaweza ukawa unakojoa kitandani, lakini anayelala na wewe ndo anajua hayo madhaifu, kwa sababu ukiamka wewe unabadili nguo, sawa? Alafu unavaa nguo ambazo ni safi.
Na zile nguo anazozifua ni
yule yule ambaye umefanya nini, unayelala naye. Kwa hiyo unakuta sasa unapomdharau yule mtu ambaye anatunza madhaifu yako, unamkosea heshima.
Yeah,
ana nafasi kubwa pia ya kukuharibia wewe kwa sababu ametunza madhaifu yako kwa muda. Imagine wale wanawake ameishi nao, siwezi kusema isiyopungua, ambaye ameishi naye muda mdogo, labda niseme mwaka mmoja. Sasa ndani ya mwaka mmoja mwanamke anauelewa, anafaa kukuelewa huyu mtu nayeishi naye ana madhaifu moja, mbili, tatu. Kwa kauli ile haikuwa nzuri kwao. Na ndio maana nimesema ningemshauri hicho kitu. Mwanamke hatakiwi kudharauliwa, especially mke. Lile ambalo amelifanya ni ushamba. Ushamba. Tunaweza tukasema maybe anatafuta kiki, anataka ongelewe, sio hivyo. Njia ni nyingi za mtu kutaka kuongelewa.
Kwa hiyo yani kile alichokifanya ni utoto, ushamba.
Utoto. Acha niuite utoto.
Dada anakukanyaga bwana.
Ya, lazima kama mwanaume lazima asifike kwa hekima. Na hekima sio kumpondea ambao ulionaye kwa sababu umepata kitu kipya. Hata zamani waliwahi kutuambia bwana, ukipata chungu jipya usitupe la zamani, kwa sababu hilo jipya na lenyewe litakuwa la zamani. Likiwa la zamani utakuja wapi? Kwa lile la zamani. Aidha hilo jipya likapotea, si unarudi kwa lile la zamani.
Yeah.
Sasa kwa hicho kitu hajafanya sawa, hajafanya poa.
Unajua komenti zimekuwa nyingi sana.
Kuna baadhi ya mtu mwingine alicomment, nimeona posti leo asubuhi kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba yani Nyagoman amemuoa Dogo Zuu kwa sababu wale wake zake walikuwa wanamzalia watoto wa kukomaa, Yani watoto wa sura mbovu, sura mbaya.
Watoto wa kukomaa.
Unaona, ndio maana aliona muoe Dogo Zuu kidogo, labda pengine anaweza akamtolea watoto wenye sura nzuri.
Okay, sawa, hilo liko sawa sawa. Shida iko hivi, sawa. Watoto, yeye alikuwa na kipimo gani cha kupima kama Dogo Zuu anazaa watoto wazuri?
Pengine kuangalia tu muonekano wa Dogo Zuu ni mrembo, malkia ni mzuri.
Sawa. Twende hivi, wewe unawajua wake zake kuanzia mke wa kwanza mpaka Dogo Zuu. Naomba unipe kwanza kwa renki yako wewe, pangilia wale wake zake kwa urembo wanafuatana vipi?
Wote ni warembo. Niseme wote ni wazuri.
Yani mzuri zaidi ya kuja mpaka nani?
Wote ni wazuri. Ukianzana na mke wake wa kwanza, mke wake wa kwanza ni mzuri, ana sauti nzuri. Actually mimi namkubali sana. Ni mpole, ni msikivu. Yani kwa mawazo yangu mimi alistahili kuwa mke wa kwanza. Yani kwa jinsi ambavyo ana nani na pia jinsi anavyozungumza. Mke wa pili pia ni mzuri. Na ukiachana tu na uzuri, alikuwa ni msanii mzuri. Unaona? Na japokuwa Nyago amesema kwamba kwake alijaribu, lakini haikuwa ndoa, ilikuwa ni majaribio Ya ndoa.
Majaribio ya ndoa.
Kwa hiyo lakini pia aliharibika. Ila ni mzuri, ana urefu wake mzuri, na shepu yake nzuri.
Sasa mimi ningeomba jambo moja.
Lakini pia mke wa tatu hivyo hivyo.
Unapokuwa unawataja, taja kwa majina ili tujue hapa tuna nani tuna.
Mke wake wa kwanza, si watu wanamjua mke wake wa kwanza Kimodo.
Okay, Kimodo.
Mke wake wa pili na yeye alikuwa ni star nani?
Hadija.
Hapana Hadija, Shani.
Shani. Okay.
Shani Bebe Star alikuwa star ambaye yeye ndo ameambiwa kwamba walijaribu kuoa kwa sababu yeye pia alikuwa ni star. Maana Nyago alichokuwa anatafuta ni ile damu ya kistar.
Maybe aoe star.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo pale alijaribu lakini hakufanikiwa. Watatu pia ni Hadija. Nyago amejaribu kuponda sana kuhusiana na Hadija. Unaona, hata kipindi cha nyuma tumeona alikuwa anaponda sana yule nimeza naye tu, lakini hajawahi kumkubali kama mke wake. Ila hapa juzi ndo naona ameposti akisema kwamba anamtambulisha sasa kama mke wake. Na hapo ana mtoto wake tayari. Unaona? Tukiachana na Hadija tuna Dogo Zuu pia ni mzuri, lakini pia ana base, ana fan base kubwa. Unaona, yani ni star, yani in short yeye ndo mwanamke ambaye Nyago alikuwa anamhitaji.
Kwamba wewe unataka kuniambia kitu, target ya Nyagoman ilikuwa ni kuoa mwanamke ambaye ana fan base kubwa, ambaye ni star.
Na star kama yeye.
Lakini tukizungumzia swala la uzuri, tayari alikuwa na wanawake wazuri.
Yeah, alikuwa wanawake wote wake wote wazuri.
Okay. Kwamba Dogo Zuu hakumchukua kwa kigezo cha uzuri.
Hapana.
Ina maana tuvunje hiyo kauli ya kusema kwamba wake zake walikuwa wanazaa watoto wabaya kwa sababu wao ni wabaya. Kwa sababu tayari alikuwa na wanawake wazuri.
Yeah, yani ile sasa ni comment, ni baadhi ya watu wanao comment.
Comment. Maoni.
Yeah.
Sawa, twende hivi Glory, mi nataka nijue upande wako kwa sababu wewe umesikia, lakini pia wewe ni mwanamke. Kauli ya Nyagoman umesikia alivyokuwa anazungumza na waliokuwa wanaambiwa, sio aliyekuwa anaambiwa, maana sio mmoja, waliokuwa wanaambiwa ni wanawake wenzako kwamba ambao taarifa ilitakiwa pia kuwafikia kwa sababu ule ujumbe au kutulenga sisi zaidi umelenga wake zake Sawa, mimi nilikuwa sijaoa, ina maana walioolewa ndo walengwa zaidi wa ujumbe huu.
upande wa kike.
Wewe kama mwanamke ulijisikiaje kipindi unasikia habari hiyo, kipindi unaingia tu kwenye mtandao una scroll hivi ukakutana na video ile, ulijisikiaje wewe kama mwanamke?
Actually nilijisikia vibaya. Yeah, nilijisikia vibaya kwa sababu zile kauli sio nzuri.
Okay.
Yeah, lakini pia alisema vibaya pia masingle mother.
Masingle mother.
Yeah, kwa hiyo in short nilijisikia vibaya. Yaani inaonekana yani hana uchungu sana na wale wake wenzake kulingana na hiyo situation ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Ukiangalia tukianza kwa nani? Kwa Shani.
Shani alikuwa ni mwanamke ambaye ni mzuri, alikuwa ni star in short, na alikuwa na fan base kubwa kipindi chake, lakini baada ya kuzaa, kuolewa, akatoka kwenye masuala ya mziki, akayumbayumba kwenye masuala ya mziki. Unaona, kwa hakuwa amejitengenezea jina kama alivyojitengenezea Dogo Zuu sasa hivi. Unaona, kwa upande wangu mimi siwezi kusema sana kwa sababu ni msanii, Nyagoman ni msanii.
Msanii, okay.
Kwa hiyo kuna muda anaweza akawa anafanya vile kwa sababu ya usanii wake. Unajua wasanii wana mambo mengi. Labda anafanya vile kwa sababu ya kutengeneza nani attention ya watu. Anafanya vile kwa sababu ya kutengeneza kitu fulani au kutafuta viewers pia. Inawezekana ya. Lakini hakutenda kauli nzuri kwa sababu watu wanaomwangalia sio sisi tu, lakini pia na familia ya wale wanawake wake zake, wanawake ma single mothers, kuna baba zake wakwe wote wanamtazama.
Aha, anaangaliwa na watu
Unaona, kwa hiyo ile kauli haijatumiza sisi, hata familia kiujumla. Yaani ni kama vile amedharau, amekejeri baadhi ya wanawake na sio vizuri.
Sawa, Glory, tuseme kwa mfano wewe ungekuwa moja kati ya wanawake wa Nyagoman, ungechukua maamuzi gani baada ya kusikia lile?
Jamani, actually pengine siwezi nikasema eti ningechukua maamuzi. Unajua, ndio maana nimekwambia hao ni mastaa. Usikute hata hiki kinachoendelea bado ni nani tu, ni skendo.
Ni skendo tu.
Ya, pengine alikaa nao chini akamwambia, bwana, mimi natamani natakiwa nifanye hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunakanana. Media ikija nikane na mimi media ikija na kukana. Unaona? Kwa hiyo pengine labda kama angekuwa amefanya hivyo ningebaki, ila kama ndo uhalisia, Ametoa uhalisia ase.
Ametoa hivyo.
Hauwezi kukaa na mtu ambaye anakudharau hivyo, tena sio kukudharau kwa nani, yani Kukudharau kwenye umati.
Kwa ndani.
Bora iwe sasa ndani tunajua kabisa huyu mtu ndio udhaifu wake ananidharau, lakini kukuonyesha mpaka kwa watu wote kwamba mimi na Kudharau ni vibaya sana, nisingebaki.
Namdharau. Okay. Kwamba wewe ungechukua vilago.
Ah, ningetembea kwa kweli, sina uvumilivu huo jamani.
Eh bwana, mi kwanza nakuwekea hiyo clip hapo chini, unatakiwa isikilize kwanza.
Kwa nini umeamua kutumia kauli ya kusema kwamba ulikuwa haujaoa sasa ndio umeoa?
Sasa hivi unajua ishakuwa sasa hivi na akili ya utu uzima, najua hichi ninachokifanya nafanya nini na sasa hivi nafanya nini. Najua hao waliomtangulia niliwaoa, unajua ndo tulikuwa ujana, ile ujana ujana nini na nini, lakini sasa hivi una ule utu uzima, unajua hapa sasa nafanya kitu fulani. Ndio maana nasema kwamba sasa hivi ndo nimeoa.
Kuna namna kapendelewa sana.
Eh, natakiwa iwe hivyo kwa sababu gani? Zuu na vitu vingi ambavyo mimi navihitaji. Zuu na vitu vingi. Sema sisemi kwamba wale wengine hawana vitu vyangu ambavyo navihitaji. Wale kwenye maisha ya Nyago hawapo.
Ya, nafikiri umesikiliza klipu. Mimi kinachoniuma zaidi sasa, Glory, unajua mwanamke, wanawake nawasikia ni watu wenye huruma sana. Sina experience na hicho kitu, ingawa kuna watu waliwahi kunionea.
Tuna huruma, tunaona huruma.
Sawa. Dogo Zuu, hayo maneno yaliongelewa akiwepo, why hakufanya reaction yoyote?
Sasa reaction gani jamani, wakati yeye ndo amebeba mume eh? Wewe unaambiwa kwamba yani pale ambapo mume wako anajidhihirisha kwamba wewe ndio bora, huwezi kureact vyovyote, yaani lazima uchukue ukubwa. Kuna sehemu kwenye Biblia wameandika usimpe mwanamke ukuu wako kwa sababu atakutawala. Yaani pale Nyagoman ategemee kutawaliwa, kuna siku tu atatawaliwa.
Atatawaliwa.
Yaani na pia kuna siku moja Dogo Zuu atamtawala
Atamtawala Nyago. Okay, kwa haraka haraka nataka nijue jambo moja. Wewe una predict ndoa hii kudumu kwa miaka mingapi? Kwa muda gani?
Ikiwa ni nani ni skendo kama ilivyo tunavyo, yani ikiwa ni skendo sio reality, inaweza ikadumu hata miaka 5.
Miaka 5 hata zaidi.
Ya, lakini Lakini ikiwa ni serious na wanaingia kwenye ndoa serious, wategemee kupata watoto, tutegemee tu Dogo Zuu kizima.
Dogo Zuu kizima katika swala la muziki.
Ya, tutegemee hayo ni mawazo yangu.
Mawazo yako ya. Mimi bwana, hili swala la ndoa ya Nyago mimi siwezi kupredict kwa sababu limeanza vibaya.
Kwa nini?
Limeanza vibaya. Ubaya wake sio kwamba wao wameanza vibaya, limeanza vibaya kwa sababu swala la kuwadharau wanawake wengine na kumpandisha Dogo Zuu.
Ni swala ambalo linafanya pia watu wachukie, kwa sababu Nyago alikuwa na wanawake, na sasa hivi wale watu wanaenda kuchukia, na wanapochukia hawachukii kauli, wanaenda pia kuanza kuwachukia wao waliosema huyo Dogo Zuu mwenyewe, sawa, wanaanza kumchukia.
Dogo Zuu pamoja na Nyago.
Kwa hiyo wanakuta uzuri upo, watafanya mambo makubwa, watazaa, lakini tayari watu wanaanza kumchukia nani?
Dogo Zuu.
Yeah. Na hili swala mi nafikiri halikuanza leo, labda ni jipu lilikuwa limeota lakini limetumbuka sasa.
Lilikuwa lishakomaa.
Lilikuwa limekosa mtu wa kulitumbua.
Ya.
Ukirudi nyuma kidogo, Glory, naomba kwenye nyimbo za Dogo Zuu kuna nyimbo aliimba, kwanza bwana ni naye
na natamba naye.
Umeelewa? Ina maana hicho kitu ukiunganisha sasa matukio kuanzia hapo mpaka sasa hivi utagundua kwamba hili swala halikuanza leo.
Ya, ni kweli. Na baadhi, unajua hili swala likuanza jana wala juzi. Hata nakumbuka kipindi cha mwisho ambacho tuliongea na Brother Diki, alizungumza kwamba hii ndoa haikuanza jana. Yaani Labda sasa kama wenyewe wameamua sasa kuifanya tu, lakini haikuanza jana.
Haikuanza jana.
Unaona? Na kila mtu alikuwa anajua Dogo Zuu ni mwanamke wa Nyagomani.
Nyago, yeah.
Sasa sema kwenye utambulisho ndo amekuja kuharibu. Angemtambulisha tu kama zamani alivyotambulishwa, akamvalisha shera, akamvisha pete na wengine wakavaa masuti pale, tunaenda kuoa.
Kama wanawake wengine,
Na ikawa kiki, kama ilikuwa kiki ikapita kama hivyo.
wakaenda Mjini.
Ikawa wakaingia mjini. Na sasa hivi pia angetumia labda pengine aliona ile njia watu hawataichukulia userious. Akaona tu achukue.
Ya Nyago bwana, mimi amenishinda. Mimi nimenyosha mikono juu. Nimenyosha mikono juu kwa sababu mengine tuachie wao. Aliyofanya ni makosa, tushahukumu vya kutosha. Niombe mashabiki na wenyewe wanaona, of course wamejionea clip na wamefuatilia kile tulichokiongea. So wao sijui hapo upande gani tumekosoa kama watu ambao tunaona sauti ya watu, lakini pia tuachie na wao nafasi ya kuweza kufanya kile kinachowahusu.
Ya, na hapo Adani, mimi naamini watu wengi hawajapendezwa na hiki kitendo.
Wengi kabisa.
Yaani watu wengi sana hawajapendezwa na hiki kitendo kwa sababu wengi wanamkosoa sana, yani kwamba umekosea. Usisite kukosoa pia, uendelea kumwambia.
Kosoa kabisa.
Ya, comment pale chini ukimkosoa, mwambie
mabaya na umtagi kabisa, aje hapo aone ulichokiandika, mtagi. Mabaya tu yakemee.
Ya, ni kweli. Hatupendi kufugafuga vitu vya
Bwana, wewe unafugaje mambo mabaya? Mimi ananitia hasira, unajua mimi ananiuzi.
Hata tu kunywa maji tu.
Anyway, bwana, mi nataka nikupe taarifa ambayo itakujia wewe mfuatiliaji wa TV yetu pendwa ya Michael Bella Media. Sasa hivi bwana, kuna mfumo au nataka niseme kuna huduma ambayo itatolewa na kampani ya Safari Lishe ambayo ni vyakula vya watoto, unga wa kutengeneza uji. Hivi vitasambazwa sehemu zote, Canada, Australia, I don't know, Burundi, wapi popote ulipo. Kwa hiyo nitakuwekea namba hapo chini za Safari Lishe, unaweza kufanya oda yako mapema ili uweze kujipatia mzigo ukiwa Pure, tena kwa bei nafuu kabisa.
Mapema. Na sasa hivi bado mzigo uko wa moto moto, yani sisi bado ndo upo. Kwa usichelewe jamani, nafasi ni chache. Nafasi ni chache, usichelewe. Lakini pia mimi nachotaka nimkumbushe Nyagomani, hii hapa ni bora zaidi, maana unga unakuja mlangoni kwako. Chukua unga, lisha watoto ili wasiwe na sura mbaya.
Bwana,
Unajua ukilisha watoto hawatadumaa.
Ule unga haudumazi. Unanyosha sura, mtoto anakomaa akiwa ngangari.
Mtoto hata kama ana sura mbaya, unashangaa mtoto anakuwa Na kasura kake tu kakimjini mjini.
anaanza kunyooka yani. Bwana we. Hiyo ni hivyo. Mi sina la ziada mpaka hapo. Sijui ni waage au na waaga wewe.
Tuage tunaitwaga Jigori jina, nilikuwa na mwenzangu
Mimi ni Adani bwana, kama unavyonijua Adani the perfecto.
Nyuma ya kamera tulikuwa na Brother G. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma, na kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata wewe kila siku.
Kabisa.
Umetisha sana.
Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.